Nimeusikia msimamo wa klabu, lakini mimi bado nitakuwa na wasiwasi kwamba kuna namna fulani kwamba huyu mtu hawakumaliza mkataba vizuri, kwa sababu namjua Kibu Denis ni mtu, ni kijana mwenye akili timamu, kwa sababu anajua kwamba au hata mtu aliyempeleka kwanza anajifikiria napokwenda kule lazima vibali vitatakiwa vitoke nchini Tanzania, na yeye kalikoroga, au haendi kucheza soka, labda anaenda kufanya kazi zingine, kwa sababu yeye ni mchezaji, soka ndio mali yake na amepewa pesa kwa sababu ya soka. Na imani, wasiwasi wangu ndani ya kichwa changu au nachofikiria, hakusainishwa mkataba ulio sahihi, hawakumalizana, labda kuna kipengele kinachomlinda, kwa sababu wao wangekuwa kweli wanatuambia ndio, si ni pengo, anayesema kuna pengo la Kibu ni pengo, ni kwa namuita mimi bulldozer. Tuliona hata mechi na Yanga alipoondoka ndio tukapigwa zile bao, alisawazisha na alibana vizuri. Ni mtu anayefanya kazi kwa wakati mmoja, anacheza kama beki, anacheza kama mshambuliaji, anaingia, anatoka kati, anatokea pembeni, anaingia kati, anarudi nyuma kwenda kumsaidia defender. Sasa unapokuja kusema kwamba hakuna pengo, lipo, kwa sababu tumepata vijana wapya na yeye alitakiwa awepo senior kuongoza mashambulizi kama yale ya Kibu. Lakini bado narudi, watu hakikishie karatasi tu waionyeshe hata kwenye media, bwana huyu alisaini hivi na alipewa kiasi hiki kwa maandishi haya, tuweze kulizika au mimi niweze kulizika. Najua bwana, shika kitu kidogo hiki, nenda kapumzike, ili timu zisimchukue. Kwa mfano Yanga Africa ilikuwa inamnyemelea, akaenda zake Marekani, baada ya kurudi kaona hawa babaishaji, basi akasepa. Lakini siamini kama alipewa fungu lake lote walivyokubaliana na akasaini mkataba ulio.